Sasa hivi nchi nyingi wanapromote mkojo.
Niliona Burundi tayari.
Burundi, Rwanda, Uganda, Nigeria.
Kwa hiyo kumbe hata sisi wanaweza wakaamua ile badala ya kukojoa kwenye vichochoro wakawa wanauhifadhi.
Kuna zile chupa za soda zile za lita moja. Kaa nayo chumbani basi una.
Wakati wengine wakichukulia mkojo kama ni najis na uchafu, hapa kwa mzee Wellington imekuwa kitu cha tofauti, ambapo yeye amegundua kuwa mkojo ni miongoni mwa mbolea nzuri kwa ajili ya kumwagilia kwenye mazao yake. Huyu mzee anapatikana katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera, huko Mwivuza. Hapa anatuelezea.
Ha?
Ndio.
Hii ni sheli ya mkojo. Kwa hiyo tunaweka mkojo humu. Eh? Hmm?
Kuna hizo dumu pia zina mkojo.
Tutaweka humu. Hii si sheli. Huu ni mkojo. Huu mkojo. Kwa hiyo tunafungua hapo tunaweka mkojo humu. 1 2 3 hapa ni lita 200. 2000 mara tatu mara nne karibu lita 8,000.
2000. Na mkojo ukishaweka humu unakaa muda gani ili uweze sasa kuutengeneza kuwa mbolea?
Kuanzia wiki. Kuanzia wiki.
Kuanzia wiki moja.
Hata miezi kama umefunga vizuri hata miezi mingapi inakaa. Kwa hiyo tunafungua hapa, changanya na maji, nenda kamwagilia kwenye maharage, mahindi, nini.
Sasa labda mkojo huu unapouchanganya na maji, lita moja unachanganya na kiasi gani cha maji? Au lita kama dumu ila lita
Kama 1 2 3 tuseme lita moja kwa lita 3.
moja kwa maji ya lita 3.
Maji lita 3, mkojo lita 1.
Lita moja.
Kwa hiyo hayo maji nayokuza kuyamwagilizia hata kwenye migomba.
Si mbolea.
Oh.
Ni mbolea.
Sawa sawa.
Ni kama ile mbolea ya mbuzi ya ng'ombe, kama mkojo wa ng'ombe wa mbuzi. Lakini mnapenda wa binadamu mnaogopa, sijui kwa nini.
Kwa hiyo yani ile pure hiyo pure mkojo ukamwagilizia kwenye hiyo migomba haina ina madhara.
Itaungua, si concentration ni kubwa, kwa hiyo lazima kudilute.
Okay.
Lakini pia ukiudilute vizuri mahindi, kuna wale nani, wale wadudu wanaoshambulia mahindi. Ukimwagilia kwenye mahindi, wale wadudu wana
Wanakufa.
Na pengine mkojo sasa ukiweka kwa mfano kama mahindi kulia wadudu, hauwezi kuleta madhara labda kwa mlaji wa zao hilo.
Vipi man? Yaani mpaka hindi lije likomae.
Ije komae.
Kama una virusi vya nani vitakuwa vimeshakufa.
Na mkojo unaupataje sasa?
Si kwa binadamu tunakusanya.
Okay. Kwa kuna watu wanakuletea dumu kama hizi.
Ni wabia, yani kila mtu ana dumu lake kwa hiyo.
Okay.
Ni partnership, ni sheri yetu. Kwa hiyo asubuhi nakusanya naweka na nini.
Okay.
Wakati wa kupanda tutagawana. Tunatunza hesabu. Wewe ulileta dumu ngapi?
Ah.
Kwa wewe ni mtaalamu pia ambaye unawasaidia wanaokuzunguka hapa katika masuala ya utaalamu huu wa kilimo.
Anayekuja hapa tunashirikiana, sio kwamba mimi ni afisa ugani. Tunayefanya kazi naye tunashirikiana.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni mali. Unaona? Hizi ni
Kwa hiyo hizo dumu hapo zinaweza kuwa zina muda gani?
kama wiki mbili. Si wamezijaza juzi juzi nyingine.
Ah.
Wakijaza naleta, alafu tunaweka humu kwenye hii tanki kubwa.
Da.
Sasa kuna wengine huwa ni tuseme kama anaweza akaweka kidogo afu akajaza maji au unajuaje kama ameweka maji?
Ni kuaminiana bwana wewe yani. Ni kweli.
Hivi hizi kazi lazima uaminifu.
Yaani hata utapeli wetu kwenye mkojo.
Eh.
Na pengine ukipigwa na jua hapa mkojo haupati changamoto labda.
Tulikuwa tumeweka kibanda hapo, kilidondoka tutarudishia kivuli. Of course mwanga wa jua una effect na nini, radiation na nini, kwa hiyo so naona kimebomoka, kuna upepo ulikuja juzi juzi.
Sasa.
Hakika mtazamaji, kila mtu ana jambo lake, lakini mzee wetu anasema basi ndani kwako ulale na chupa hata za soda ili upate mbolea. Na mimi nitakuwa umenielewa, na mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.